Anaandika Christopher Mlanda. Historia ya Simba na mwekezaji wao ni kama stori za mapenzi. Unampenda mtu lakini unaogopa kuachika, au unang'ang'ana sehemu licha ya hupendwi lakini hutaki kutoka. Mashabiki wa Simba Sports Club ni kama wanaruhusu mwekezaji wao aifanye kama timu yake mwenyewe. Hawataki kusikia maumivu, ila wanachotaka ni furaha tu. Miaka 6 wameshindwa kukamilisha mfumo wa mabadiliko, na mpaka sasa wameruhusu mtu anayemiliki asilimia 49 awe na nguvu kuliko watu wenye asilimia 51 ambao ni hao hao wanachama ambao wanataka timu apewe mwekezaji. Lakini pia wameruhusu kila mwaka wapewe vijembe, sababu wameifanya klabu bila yeye haiwezekani. Yaani wewe kila siku unatukanwa na unaachwa pia, lakini wewe unarudi unaomba msamaha hata kama kosa ni lako. Lakini hii yote